Wakaguzi wa CAF walipokuja ilikuwa ni siku 2 au 3 baada ya mechi ya Simba na Azam. Siku waliokuja uwanja ule, kwanza nyasi tulikuwa tumefyeka. Kwa ambao hamfahamu, uwanja wa Benjamin Mkapa una nyasi halisi, natural grass. Kwa kila baada ya mechi kuna kazi zinafanyika za kutengeneza uwanja vizuri. Kwa hiyo tukawa tumeufyeka mpaka chini kabisa ili turuhusu nyasi mpya kuota. Lakini pili, kufanya umwagiliaji na kuweka mbolea. Wale wakaguzi waliuona uwanja siku ile ukiwa vile. Walituambia mambo mawili makubwa. Cha kwanza, wanataka wazione nyasi. Tukawaambia tumefyeka asubuhi, nyasi hizi baada ya siku 3 zitakuwa zimekua. Cha pili wakasema tuliwaagiza mlete mashine ya aeration na compaction, yani mashine ya kutifua tifua ili kuruhusu hewa kuingia na kutengeneza vizuri uwanda wa uwanja. Tukawaambia hizi mashine zimeshafika, ziko bandarini, muda wote zitakuwa hapa na zilifika baada ya siku 5. Hayo mambo yote yamefanyika. Bahati mbaya wamekuja kutoa taarifa baada ya zaidi ya wiki 2, uwanja ukiwa tayari. Na ndio maana nikasema tunawaomba CAF waje wakague leo, kwa sababu uwanja upo tayari na yale waliokuwa wamesema ni marekebisho ya kawaida ambayo mara nyingi wakipita kukagua wanayasema. Sasa nataka nikuhakikishie ndugu yangu Joel, uwanja uko tayari. Wakaguzi wa CAF wanakuja tarehe 20. Sisi tumeomba waje hata kabla ya hapo, watakuja wauone uwanja uko tayari. Best of the best, pitch nzuri kabisa. Wote mnakumbuka mwaka jana, mwaka juzi wakati wa AFL tulitajwa kuwa moja ya viwanja bora vitatu Afrika, si ndio? Au mmeshasahau haraka haraka? Hasa tuwezi tukawa tumeuharibu uwanja haraka haraka namna hii. Uwanja uko tayari. Ni vile tu kwamba ukaguzi haujafanyika tena, lakini wakija tarehe 20 tunaamini litakuwa limekwisha, na mechi yetu ya Simba na Al Masry tunaamini itakuwa Dar es Salaam kama kawaida. Ondoeni shaka kwa sababu uwanja wenu uko sawa sawa. Hili jingine la tozo, eneo la tozo kwa wawekezaji ni eneo ambalo limefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa sana. Sinazo takwimu hapa, lakini tumezifanyia kazi sana. Lakini serikali yetu ni sikivu. Yako maeneo mengine ambayo wawekezaji wanakuja kutuambia kwamba sisi tunaona eneo hili pengine ni double taxation. Wataalamu wanakwenda wanalitafakari, wanaliangalia kitaalamu, ikithibitika kwamba ni utozaji wa mara mbili wa kodi, na lenyewe linafanyiwa kazi, hiyo kodi kama ni kufutwa inafutwa. Lakini pili, katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6, katika miaka 4, moja kati ya maeneo ambayo tumeleta nafuu kubwa kwa wawekezaji ni urejeshaji wa kodi ya ongezeko la thamani, tax refund. Tumefanya tax refund kubwa, nadhani tumefika zaidi ya shilingi trilioni 1 katika mwaka mmoja, jambo ambalo huko nyuma ilikuwa chini ya shilingi bilioni 100. Na hili ni eneo ambalo wawekezaji walikuwa wanalalamika kwamba kwenye sheria zenu mnasema mimi mwekezaji nikija kuwekeza nitapata ondoleo la kodi hii na hii na hii na hii, na nikishawekeza kodi hizi nitarudishiwa au nitapewa nafuu kwenye kodi inayofuata. Hapo wakati wa kuleta nafuu huleti. Matokeo yake wawekezaji walikuwa wanakata tamaa, wanaondoka. Tumeamua tusimamie sheria hiyo kwa vitendo, wawekezaji wapate tax refund zao. Sasa hivi confidence ya wawekezaji imeongezeka kwa sababu wana uhakika, lakini pia tumewahakikishia ile aliyosema John, we are predictable, yani tunatabirika. Sio leo mmesema hivi, kesho mmebadilika, kesho kutwa mmebadilika. Jambo kama hilo wawekezaji hawalitaki. Kwa hiyo ni zaidi ya kodi, ndugu yangu Joel, ni zaidi ya hapo, na mengine mengi tumeyafanya, lakini milango ya serikali ipo wazi. Wakati wowote wakiwa na hoja tunajadiliana nao. Kuna vikao rasmi vinafanyika kupitia ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, kupitia TIC, na changamoto zinazojitokeza zile ambazo tutazikubali, kwa sababu pia na sisi hatuwezi kwenda kama ling'ombe kwamba kila kitu ondoa hiki unakubali, ondoa hiki unakubali. Mwisho wa siku Watanzania hawatapata kitu. Lakini ziko hoja za msingi ambazo wawekezaji wanakuja wanazisema, tunazisikiliza na tunazifanyia kazi. Wote mmeona vijana wetu wamepata ajira pale wanafanya kazi. Lakini awamu ya pili itakuwa ni hii. Tunao wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kwenye utengenezaji wa vitambaa kwenye mikoa inayozalisha pamba. Mazungumzo yako katika hatua mbalimbali. Nitakapokuwa katika mkutano wa waandishi wa habari mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga samahani, Nadhani ndio mkutano unaofuata. Nitawapa taarifa wa Tanzania ya hatua ambazo zimefikiwa na wawekezaji katika uwekezaji kwenye viwanda vya kutengeneza nyuzi. Lakini unachokisema Beda ni sahihi, kwa sababu ni lazima tushike mnyororo mzima wa thamani. Na ndio maana leo mimi nilipokutana na Jensen, hatua ya kwanza nikamuuliza lini mnaanza kutengeneza vitambaa hapa hapa Tanzania. Ameniambia kwenye fezi zinazofuata, kwenye uwekezaji ule wa Sinotan tuko katika fezi ya kwanza, wana fezi jumla 5. Kwenye fezi zinazofuata watakuja kuwekeza kwenye viwanda vya kutengeneza nyuzi. Msongamano wa malori Dar es Salaam, ni kweli serikali inatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko Dar es Salaam. Lengo ni kupunguza huu msongamano. Lakini pia hii bandari kavu itatuwezesha malori mengi yanayokuja Dar es Salaam kuja kuchukulia mizigo hapa Kwala badala ya kwenda Dar es Salaam. Sasa tutakapokuwa full operation hapa Kwala, mtaona matokeo hayo makubwa yakijitokeza. Na wakati huo ukifika, maana yake serikali itaelekeza kama ambavyo leo semi-trailer huwezi kuiona posta, inakwenda posta kwa sababu tumeweka utaratibu ambapo haziingii kule katikati ya mji. Sasa serikali inajenga barabara za mzunguko ili malori yanayokwenda bandarini yapite kwenye njia ya mzunguko, na yale ambayo yanaweza kuchukua mizigo yake hapa Kwala yachukue kutoka hapa Kwala badala ya kuja Dar es Salaam na kuleta msongamano ndani ya jiji. Ndio, karibu.
Asante, naitwa Rehema Sebabili natokea TBC. Mimi nina maswali matatu. Swali langu la kwanza, tumeona kongani ile ya Sinotan pale na ina miundombinu ya barabara, lakini tumeona ipo karibu na reli, labda pengine ungetuelezea pengine mpango uliopo wa kuunganisha ile Sinotan na miundombinu ya reli, kwa maana ya kwamba tulivyoshuhudia pale kwenye upande wa mafriji ni wanafanya assembling, na naamini kabisa zile bidhaa, namaanisha yale materials yanatoka labda China au sehemu zingine wanakochukua wao, ili kupunguza ile gharama, mzigo labda umefika bandarini, labda ukaja tena hapa hapa Kwala ukatolewa tena na kupelekwa kule, mpango upoje?
Ndio.
Yani tukiangalia pia na kutoa bidhaa pale na kupeleka kwenye maeneo mengine. Swali langu la kwanza. La pili ni kuhusiana na makasha 800 ambayo yameshushwa hapa kwenye bandari kavu ya Kwala. Nataka kufahamu haya 400 yalielekea kwenye nchi zipi, lakini yalikuja kwa utaratibu gani, kwa maana ya kwamba ilikuja kwa reli, kwa barabara, ama utaratibu pia wa wale wenye mizigo yao ulikuwaje? Na swali lingine la mwisho ni kwamba umetutajia hapa kwamba kwenye eneo hili la Kwala kuna maeneo ambayo mmetoa kwa ajili ya nchi jirani na wao waweze kutengeneza dry port hapa hapa. Nataka kufahamu mpango upoje, kwa sababu ni muda mrefu na hatuoni chochote kama kuna development yoyote kutoka kwenye hizi nchi wanachama ambao ni tumewapa maeneo hayo kwa ajili ya na wao kufanya uendelezaji.
Asante. Nianze na hili la mwisho kabla sijasahau. Tumewapa nitaka nisitaje sana kwa nchi hiyo, sije akasema wengine mbona sisi hivi, lakini Burundi, Rwanda tumewapa eka 10 hapa. Zambia Zambia na Kongo tumewapa eka 20. Tunawasubiri waje waendeleze maeneo yao, waendelee kulitumia eneo lao. Na wengine wakiendelea kujitokeza, tuna eneo kubwa hapa. Nimewaambia tuna eka 120, 1200. Tuna eka 1200 kwenye eneo hili ambazo zinafaa kwa ajili ya kutengeneza miundombinu mbalimbali ya uwekezaji wa bandari. Kwa hiyo watakapokuwa tayari watakuja, lakini kabla ya hapo hili la TPA liko tayari, wanaweza kulitumia, na pia tunaendelea kuwahudumia kupitia bandari ya Dar es Salaam. Makasha yamekujaje? Nimekuambia tumekamilisha kilomita 1.3 ya reli ya MGR. Na lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha makontena yetu tunayotoa bandari ya Dar es Salaam yanakuja hapa kwa reli. Lakini jingine umezungumza kuhusu ujenzi wa hayo ni makasha yale 804 uliouliza. Lakini pia ujenzi wa reli kama nilivyosema tumejenga, tumeanza na MGR, lakini mpango wetu ni kwamba tutatengeneza pia standard gauge isogee mpaka huku. MGR imeshakuja kwa kilomita 1.3, lakini SGR pia itaingia na tutafikisha kwa utaratibu wa viwanda na mpango tulionao kwenye eneo hili. Katika kila kongani tutaipelekea njia ya reli. Lengo ni kwamba tuwe na total solution ya mtu, container likitoka bandarini kule, sio tena linafika mahali linaanza shuka kwenye reli, ingia kwenye lori, ingia kwenye kiwanda. Likitoka huko linaingia. Baadhi ya miradi tulionayo hapa, makontena yatakuwa yanaenda mpaka kutua ndani ya kiwanda. Nadhani wale ambao mmepita maeneo ya Ya Tazara yale mtakuwa mmeona kuna baadhi ya viwanda pale vina njia za reli zimeingia mpaka ndani ya magodown. Huko ndiko tunakokwenda, na hiyo ndio inatuwezesha kupunguza zile gharama za uendeshaji na uzalishaji. Endelea na kusikia.
Naam. Kwanza ni kushukuru kwa maelekezo ambayo umeyatoa, lakini I mean maelezo ambayo umeyatoa. Naitwa Joel Thomas, natokea Global TV. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na Sinotan na uwekezaji ambao umefanyika hapa. Tuliwahi kupata nafasi ya kufika hapa na Mheshimiwa Profesa Kitila, na wawekezaji wa hapa wakatoa miongoni mwa changamoto kubwa wanazozipata ni changamoto ya tozo, utitiri wa tozo kwenye swala zima la uwekezaji, na kuna baadhi ya vitu waliomba wizara ivifanyie kazi. Tunafahamu baadhi ya wizara kama afya, kilimo, kuna baadhi ya tozo zimeondolewa. Huku kwenye kiwanda hizi tozo ambazo zinawapa ugumu wawekezaji ambao wenyewe wanaziita utitiri wa tozo, status ya tozo iko vipi na nini serikali inafanya kuzipunguza? La pili ambalo nitaruhusu ni kuulize nje kidogo ya context yetu, lakini katika eneo ambalo nafanyia kazi ni kuhusiana na masuala mazima ya michezo. Ni kitu ambacho kiko na public interest. Uwanja wa Taifa ilitolewa taarifa kuhusiana na kufungwa kwa muda kupisha marekebisho. Na kama Watanzania tuna timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa ambayo inatumia uwanja ule. Maelekezo ambayo pia ama taarifa ambayo ulikuja kuitoa kama response yako ni kwamba taarifa ile ilitolewa kukiwa kidogo kumechelewa, kwa sababu tayari mlikuwa mnafanya hayo marekebisho. Labda mpaka sasa hivi kwa taarifa ambayo unayo kama katibu mkuu, ni tumefikia hatua gani katika hayo marekebisho? Lakini je, Watanzania wategemee nini kwa timu zao ambazo zinatumia uwanja huo katika mashindano ya kimataifa?
Asante. Na mimi kama kawaida yangu naanza na hilo la mwisho. Uwanja wa Benjamin Mkapa, jamani, ni hivi. Kilichotokea ni kwamba